Wazazi wote wakiwepo, na mpaka leo amezaa na hajaolewa na ana pete yake.
Na ndio maana nikasema kutakuwa na makubaliano binafsi kati ya wazazi na upande wa wanaume, si ndio?
Unaweza pia ukavishwa pete kwa wazazi na usiolewe.
Sijakataa au nimesema nini? Ndio hivyo, ni maana kwamba unaweza ukavishwa pete kwa wazazi na usiolewe, lakini ikawa kuna mazungumzo fulani kati ya wazazi wa kiume na wazazi wa kike.
Yaani wewe unacho.
Unajua kuna moja, mbili, tatu. Kwa sasa hivi tunaona kama vile hawa watu kwa sababu wameshapindana na washavishana hizi pete.
Kwa hiyo na ndicho anachotaka kusema, ngoja nimsaidie kwamba huyu ambaye amekuvalisha nyumbani anakuwa na uoga wa macho mengi, macho mengi, kwamba kuna baba, kuna baba nimevalisha pete, wanaanza kunifuatilia, mbona
Ana haya.
Yeah.
uji, mbona pete imekaa muda mrefu. Kwa hiyo anakuwa ana ile yuko so tense kwamba afanye kile kitu ki happen. Lakini huyu ambaye anamvalisha tu mwenyewe, huyo pia anakuwa na asilimia kubwa ya kutokuwa na hofu.
Yeah.
That's what you meant, kwamba mtu ambaye anakuwa yuko na hofu, ana hofu kwa sababu tu hamna shahidi, mmepashana tu wenyewe, siku yoyote akiwa tayari atajitokeza.
Yeah. Kawaida. Yeah.
Nafikiri ni hicho.
Yeah.
Kwa hiyo labda mnapenda kuongelea nini kuhusiana na hii pete kwa wasichana? Yaani sasa kama nyinyi mnafanya, labda mnamwambia msichana, mnamshauri msichana sasa. Na mimi ni mmoja wao ambao sielewi kuhusiana na pete. Ongeeni kwenye aspect ya pete, yaani pete unavyoishika hivi sasa vitu. Nini cha kufanya, nini wasifanye?
Mimi naweza nikawashauri wasichana wenzangu kwamba kuna tuziepuke kwanza hizi pete za fashion. Binafsi yangu, kama mwanaume amekupenda kweli na yuko tayari ameridhia kuwa na wewe, basi atafika nyumbani, unajua atafuata process zilizokuwepo na hatimaye mtavishana pete. Tuepuke hizi pete za uchochoroni huku sasa, zile pete za baba au za wapi. No, mimi nadhani kitu chenye heshima, pete ina heshima kubwa, lakini tunavyoiweka sisi, tunavyoitambulisha sisi ndio inavyotushusha. Na imani kwamba pete unavyoichukulia kwa heshima yako kubwa, unajua basi jitengenezee na wewe ili mwanaume anayekufuata pia akuone kwamba ni mtu mwenye heshima, kwa sababu ni kweli pete ukivishwa sometimes ina heshima yake.
Yeah, ni kweli.
Unajua? Kwa hiyo sasa inategemea wewe ni mwanamke wa design gani. Kwa hiyo tuepuke basi hizi pete za uchochoroni, tufuate taratibu. Na nyie wanaume pia mjaribu kuangalia wakati mwingine, unajua sio tu kwamba kila wakati kuna kumvesha pete ovyo. Unajua pia kuna mwanamke sahihi wa kumvesha pete, huyu kweli atakuwa mama mtoto wangu, tutatengeneza familia na mengine ya ziada.
Ni Joy lazima aseme.
Yeah.
Joy sasa mimi nataka useme.
Mimi labda niseme tuheshimu pete. Kwa sababu mimi siwezi na pia siwezi kumkataza msichana kwamba asivalishwe pete. Sio kweli. Mtu hawezi, kwa sababu unaweza kuwa unampenda boyfriend wako, yani atacho kufanyia chochote. Wewe kwako ni sawa.
Hapo wasichana anasema jamani tuko wengi sana wasichana, afu ukipata mwanaume akwambia kuvalisha pete ni bahati sana hii. Kwa hiyo akipata tu sikio akuvalisha na mimi sema niko tayari.
Na nyingine nuksi.
Ni bahati, ni bahati, ni
Nyingine nuksi.
Pia kuna wengine wana
bahati.
Pete nuksi nyingine wanaforce ya.
force, sio kila force pesa ambayo mtu anapewa inamaanisha mapenzi ya dhati.
Nuksi.
Hapana.
Na hauwezi ukasema kwamba tumwambie mwanamke au msichana akatie kuvishwa pete kwa sababu ya mazingira. Na ni kweli nakwambia Recho. Huwezi kumwambia eti Recho hivi mimi rafiki yangu unataka kuvishwa pete huko ba umenialika. Nikushauri Recho usivishwe pete kwa sababu ya mazingira kwamba unavishwa ba.
Kama mimi nakupenda. Kama mimi nakupenda kweli na nina imani nzuri na wewe.
Mimi naongelea mimi. No, mimi sio wewe. Naongelea mimi Joyce kwamba wewe unavishwa pete ba, umenialika. Nikufuate pembeni kwamba Recho hamna kwenda. Utanielewa?
Hapana, ile inategemea wewe ni wapi na muda gani, si ndio?
Recho hujanijibu swali langu. Nataka kunijibu kwamba hivi, nataka unijibu kwamba hivi, nimekwambia Recho hamna kwenda kuvishwa pete ba.
Sio kujibu swali lako.
Utanielewa?
Vigezo vyako.
Mazingira, ni kama tunaongelea mazingira.
No, sio mazingira, vigezo vyako ni vipi?
So ndio kama hiyo mazingira. Basi sehemu ya nikwambia labda
Labda ba kuna wazazi.
Devi asaidie.
Labda ba kuna wazazi wamekuja.
Mimi nataka
Ndio, ikiwa hii inawezekana kwa sababu actually hata mimi mtu angetokea ange propose kwangu, ningependa iwe surprise kwangu mimi na yeye kabla hajaenda kwa wazazi.
mkiwa wawili inawezekana. Hiyo surprise. Kwa hiyo labda mmeenda restaurant, mmetoka, mmeenda mmepata dinner nini, alafu baadaye unaona surprise, unaona wengine wanaweka kwenye glass, unakunywa unaona kwenye glass, oh my God, alafu unaanza kulia, alafu sijui mara taa imezimwa, mara
Ehe, exactly.
surprise.
imeruka unakuta bwana amepiga magoti. Hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, yani hiyo iko sawa.
Yeah, hiyo mimi naona iko sawa.
Hamna haja baba si mama si ndugu wote wajue si nini, hakuna.
Kwa mara ya kwanza ndio. Kwangu mimi naona upande imekaa sawa.
Sasa labda nikuulize swali na mimi ambapo kwa maana kwani kuna pete za uchumba mbili ambao mwanaume anaweza kuvesha moja ukiwa peke yako?
Utavalishwa pale ile mara nyingi ile ambayo unavalishwa mbele ya wazazi, mtakuwa mmeshaambizana kunyuma muda, yani kwamba mimi nakuvalisha pete ya uchumba.
Hapana.
Pale mnaenda tu kumaliza kwamba shahidi wawe ndugu, familia zote.
Unamalizaje? Unahitaji familia kwamba mama, baba, mimi nimeshavalishwa pete. Ndio hivyo. Au unafanyaje?
Hapana, unaweka mipango kama mnalipana.
Au utavalishwa kwa mara nyingine ukiwa na familia yako?
Unavalishwa kwa mara nyingine kama
Ina maana kuna pete mbili za uchumba?
No, hapana, hamna.
pete ni ile ile.
Hamna kitu Kama hicho Debra, yaani usije mwanaume akakudanganya.
Pete ni ile moja, lakini
Debra, be serious, usije ukapata mwanaume akakuvalisha pete kichochoroni alafu ukategemea kwamba atakuvalisha kwa wazazi.
Next on Girls Talk Show.
Mtoto wa kike anakuwa kama ni mali yako wewe, lakini wengi wao watoto wa kike huwa hawaithamini ile pete.
Ni furaha kwamba unaletewa pete ya uchumba na unavalishwa pete ya uchumba, ni furaha sana. Lakini je, unajua hasara za pete ya uchumba? Unajua faida za pete ya uchumba?
Tunapozungumzia pete ya uchumba ni kwamba inakuwa inahusiana mahusiano baina ya watu wawili, ya kijana wa kike na kijana wa kiume, ambapo unapomvisha ile pete na maana unakuwa kama unajimilikisha kwamba wewe mtoto wa kike anakuwa kama ni mali yako wewe, lakini wengi wao watoto wa kike huwa hawaithamini ile pete, inakuwa kama ni urembo kwa hali hii ya sasa hivi.
Pete ya uchumba ni kama ishara ya utambulisho. Ni ishara ya utambulisho kwamba wewe tayari umeshakuwa na mtu au wewe tayari umeshakuwa unamilikiwa na mtu au unaelekea kuelekea katika swala zima la ndoa. Mimi ndivyo ninavyojua nini maana ya pete ya uchumba. Ni ishara au ni njia moja ya kutambulisho kwa mtu kwamba unaelekea katika swala zima la ndoa. Na faida au nielezee kwanza hasara za pete ya uchumba. Zipo hasara nyingi za pete ya uchumba. Wengi tumechukulia pete ya uchumba kama jambo la kawaida, kwamba mtu unaweza ukaamua tu ukamuita girlfriend wako sehemu, ukamfanyia surprise, ukamvalisha pete ya uchumba. Na sisi wadada tumekuwa tukipokea kwamba hii ni pete ya uchumba, tunapokea bila kujua ile pete ina faida gani na ina hasara gani. Ni furaha kwamba unaletewa pete ya uchumba na unavalishwa pete ya uchumba, ni furaha sana. Lakini je, unajua hasara za pete ya uchumba? Unajua faida za pete ya uchumba? Hebu imagine kwamba unavalishwa pete ya uchumba afu unaambiwa ukae miaka 3 usubirie ndoa. Huwezi ukakaa miaka 3 unasubiria ndoa. Kwa hiyo nayo inaweza kuwa ni tatizo kwamba unaweza ukakaa ndani ya miaka 3, mwisho wa siku ya ile miaka 3 yule mwanaume anakutelekeza. Hebu fikiria ndani ya miaka 3 ungekuwa umepiga hatua ngapi kutoka pale ulipo? Au ni wanaume wangapi ambao wamekuja kuhitaji kuwa wachumba wako au kuingia katika swala zima la ndoa na wewe na umewakatalia kwamba ukijua kuna mtu ambaye niko naye kwenye swala zima la uchumba. Lakini huyo mwanaume anakuja kukuacha na pengine anakuacha kwenye vitu vya ajabu vya kawaida tu bila mwenyewe kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo zipo hasara nyingi za pete ya uchumba, lakini pia unatakiwa umjue huyo mwanaume anayekuvalisha pete ya uchumba ni nani. Labda kwa ushauri wangu niseme kwamba unapoamua kuingia kwenye swala zima la kuingia kwenye uchumba au kuvalishwa pete ya uchumba, ni vyema mkachunguzana kwanza, hata ni kama ni mwaka mzima, mkachunguzana kwanza mkiwa katika mahusiano ya kawaida kama marafiki. End of the day mnavalishana pete ya uchumba, ina maana kwamba kinachofuata pale ni maandalizi ya ndoa, sio muda tena mnapeana muda mrefu tena kwa ajili ya kusubiri nini? Ya kusubiri ndoa kwa ajili ya kuchunguzana. Haina maana, ni bora mkachunguzana kabla mjavalishana pete ya uchumba.
Next on Girls Talk Show.
Kwa jina naitwa Diana, natokea Mbezi Makonde, ni mjasiriamali. Kiukweli mafanikio hayaji kirahisi kama watu wanavyofikiria. Mwanzoni mimi nilianza kufanya kazi katika kampuni fulani. Nilikuwa najituma sana kufanya kazi, nilikuwa nafanya kazi kwa bidii. Kiukweli kuna changamoto nyingi sana katika kufanya kazi za watu. Unapofanya kazi za watu, si kila mfanyakazi mwenzako atapenda jinsi vile unavyokuwa unafurahiwa na wateja. Mtu mwenzako akiona umependwa na mteja au umekuwa na wateja, kila mteja anayekuja anakuulizia anakuulizia. Sio kila mtu anapenda pale mnapokuwa mko wengi. Ikafikia kipindi mpaka mimi wafanyakazi wenzangu wakawa hawanipendi kwa sababu kila mteja anayekuja anamuulizia Diana, kila mteja anayekuja anamuulizia Diana. Ikafikia hapo sasa kila wenzangu wanasema, kwa nini Diana, kila mteja anikuja Diana, Diana. Hawakujua kwamba mimi huwa ni mimi nilikuwa nahudumia wateja wangu vizuri, nilikuwa na smile na tabasamu pale ninapokuwa nahudumia mteja. Na napokuwa namhudumia huyo mteja nilikuwa namhudumia mteja vizuri, anafurahi. Nikajiuliza kwa nini hawa wenzangu wanakuwa wananichukia? Nikaja kugundua kwamba unapomhudumia mteja vizuri hawezi kukuacha bila kukupa asante. Nikagundua kwamba hicho ndio kilichokuwa kinawafanya wenzangu waumie na mimi.
Nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana kwa sababu nilisema siku moja na mimi nahitaji kuwa na sehemu yangu na mimi niwe naongoza watu kama mimi ndivyo ninavyoongozwa. Kiukweli nilikuwa naumia sana jinsi ninavyoona zile changamoto kwamba mtu hata ukichelewa kazini bosi anakukemea, ukifanya hivi hamna jema. Lakini kwa vile nilikuwa najua nini nafanya na nilikuwa najua nataka nifanye nini mwisho wa siku, sikujali hivyo vitu vyote. Nikabidi niendelee kusonga mbele. Katika mshahara wangu nilikuwa napokea, huwezi amini, nilikuwa nagawa mara tatu. Nigawe kula, nigawe katika familia yangu, na bado nahitaji kuweka akiba ili na mimi siku moja nipate kutimiza malengo yangu. Siku moja sasa nikasema hapana, nimechoka kuajiriwa. Ikanibidi nianze kutafuta frame. Nilipojibana katika hicho kipindi chote, nilifanya kazi pale katika kampuni kama miaka 5 hivi. Nikawa nimeshajitosheleza pesa zangu, nikaamua kuacha kazi, nikaja kuanzisha biashara yangu. Lakini pamoja na kuanzisha biashara yangu hii, nilipitia changamoto nyingi ambazo zimenisababisha, zimenifundisha mpaka nikafika hapa. Kwa sasa hivi na saluni yangu tunapatikana hapa Mbezi Makonde, nyuma ya kituo. Tunajihusisha na kutengeneza natural hair, tunatengeneza dreadlocks, tunasuka nywele za style zote, na tunauza na mikoba, tunauza na product za natural hair. Nawakaribisha sana na wewe mwanamke mwenzangu ambaye unataka kutengeneza nywele zako au unahitaji ushauri kuhusu nywele zako ambazo ni natural, ambazo hazikui, hazina afya, ukija hapa tutakushauri vizuri jinsi ya kutreat nywele zako zipate kukua. Karibuni sana. Ukitaka kuwasiliana na sisi, namba zetu ni 0688 30 16 62 au 0718 90 32 51. Karibuni sana na nawapenda.
Next on Girls Talk Show.
Kuna kitu kimoja huwa nakiamini sana katika maisha yangu, eh? Kila siku iendayo kwa Mungu ni siku mpya kwako, ni siku ambayo haikuwahi kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni siku mpya kwako. Je, umechagua kuitumiaje? Eh? Kila siku ni siku ya kujifunza vitu vipya. Learn new things. Unajifunza kitu kipya ambacho hujawahi kukifanya na wala hujawahi kukiona, lakini you have to know. Unatakiwa ujifunze kitu kipya ambacho unaona kabisa kwamba hiki sikuwahi kukifahamu katika maisha yangu. Watu wanaokuja kwenye maisha yako, inawezekana wengine unawafahamu au wengine hauwafahamu, lakini kila mtu ana kitu amebeba kwa ajili yako. Unapoongea naye inawezekana ukapata kitu kipya. Unapokuwa naye, umekaa naye, unaweza ukapata kitu kipya. Kwa hiyo kuwa mtu wa kutaka kuongea vitu vya maana zaidi ili uweze kujifunza zaidi. Usiache siku ikapita bila kujifunza kitu kipya, hata kama ni lugha. Lugha ina maneno mengi sana. Unaweza ukachagua siku hiyo ukajifunza neno fulani, ukaongeza kwenye vocabulary yako kwamba unajua maneno fulani, lakini kuna neno moja sijawahi kulifahamu, lakini leo nimejifunza neno fulani, leo nimejifunza kitu fulani. Kwa hiyo ifanye siku yako kuwa siku ambayo ni ya productive day, wazungu wanasema. Lakini kwa sisi huku tunaweza tukasema kwamba ni siku ya faida kwako ambayo utakuwa umepata kitu.